Ifike mahali tuseme kwamba ndio kwenda na wakati. Hapana. Yaani kabla kwenda na wakati ufanye tathmini, hivi ndio kwenda na wakati au mimi napitiliza?
Napitiliza na wakati.
Yaani kuna wakati migomba ujiulize, hivi mimi nina akili au akili ina mimi?
He, akili inanila mimi ama akili
Mimi nina akili au akili ina mimi?
ina mimi?
Si unaelewa vizuri? Yaani ni binadamu mwenye akili timamu ni yule ambaye anajiuliza na kuhakikisha yeye ndio anaudhibiti moyo wake namna ya kuuendesha.
Anajiuliza, anajitathmini
Lakini yule atakayeendeshwa na moyo wake, shughuli yake sio ndogo.
kabisa.
Pakumwokotea sio hapa.
Unamwokotea wapi?
We.
Kuna watu wanaendeshwa na mitandao.
Ndio hivyo sasa, kwa sababu we mtandao hautakiwi kukuendesha. Ukikuendesha mtandao ndio utakuja kuyafanya ya hovyo ambao walitakiwa wafanye labda watoto au wajukuu wakemee. Lakini kutwa ukijinani kidogo uko kwenye mtandao, twi mambo ya kulayo, twi mambo ya kuoga hayo, umeshika kidoo chako na sabuni yako unakwenda.
Shida. Kaboba.
Kuna wengine wana mabomba ya mvua, wewe unamlingisha mtu na maji ya kuchota na kopo
Kaboba we huna.
Sasa si ya moto, maji ya viungo.
bendi hiyo.
Kaboba we huna.
Kaboba yani shida ya Kaboba hana ndevu kwanza, ya kushikwa shikwa na ya kusuguliwa na ya mimi naita zile
Sasa mimi nisiwe na ndevu mimi nani bwana jiwe? Nisiwe na ndevu mimi jiwe.
Sikujua kama ningecheka japokuwa jina la mtu.
sikia, hana zile ndevu za watu ambazo wanafuliwa fuliwa.
Anakuuliza.
Huna Kaboba.
Yeye asiye na ndevu yeye jiwe.
Kaboba huchemshiwi maji ya viungo, maana maji ya viungo ndio yanawekwa kwenye ndoo.
Mimi nisiwe na ndevu mimi jiwe.
Jamani, naomba ni
Sasa ungejua huyo mwenye jukumu lake anakotoka usingezungumza.